Mimi sio mjinga. Mimi yani wewe ni mchungwa, alafu leo uone unazaa peasi hivi, unakubali kweli hiyo miujiza? Mimi sio mjinga, mtoto wangu anakuwaje mjinga? Kitabu kimoja cha Isaya 65 ile 23 nasema hivi, hawatajitabisha kwa kazi bure na wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni watoto wao waliobarikiwa na Bwana pamoja na watoto wao. Baraka zangu huwezi ukazitofautisha na za watoto wangu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25:25 inasema hivi, yaliyofunuliwa kwenu nyinyi ni ya kwenu nyinyi na watoto wenu. Mtoto ukimwona mjinga na wewe kuwa mjinga, maana yake huyu ameshambuliwa. Wewe unasema mtoto ni jinga hili jamani, ni jinga. Na wengine tulipo wajinga, unazaa mtoto kabisa umeogopa, unamuuliza umezaa nani? Ah, Bamedi. Bamedi bwana. Ah. Wengine bwana mmoja amemsikia kabisa hivi ameogopa, anasema umezaa mtoto gani? Ah, I say jambazi. Maana yake kumbe mwanaume ni jambazi. Leo hii mimi ninaoa, MC niliyomleta anasimama kabisa anasema, jamani, hebu tugonge cheers, wote mnachukua na viglasi. Bwana John tunamshukuru leo ametuletea jiko. Yaani mke wako yeye ni jiko. Ndio maana kuna watu unakuta wasamini hata wake zao. Kuna roho unaona mtu kaza jiko linaongelewa sio ile la kizungu, ni lile la kuchochea ile la Shinyanga kuni, alafu kuna mavitu yananing'inia hivi. Ndio namuita mke wako jiko. Wapi Biblia imesema mwanamke ataitwa jiko? Tunajiumbia mavitu ya hovyo hovyo, baadaye anakuja anafanya uharibifu kwenye familia zetu. Mtoto wangu mimi sio Bamedi, mtoto wangu mimi sio jambazi. Kwa sababu mimi nimebarikiwa na Bwana, lazima hizi baraka na yeye azifaidi.
Amen.
Mtoto wangu hataachaje sasa kubarikiwa. Mtoto wangu nilishasema lazima akae na watoto wa Samia hapo. Samia yuko hapo, watoto wake hata wajukuu na wakwangu wako hapo. Wakati wanafanya kazi na yeye yuko hapo hapo.
Amen.
Wakati mimi naingia, nisikilize vizuri, maneno haya ya muhimu sana. Nilipopata watoto wawili mara ya kwanza, nikaambia Mungu, tumesoma sisi shule za Kayumba, Kiingereza cha kuunganisha kama POP. Hasa mimi sina, ninaomba Mungu sasa uniletee mtu sahihi wa kusaidia watoto. Ghafla ilikuwa sijui na vua, watu wanasema sasa kuna shule moja inaitwa Enuata. Nikamwambia mimi sipeleki mtoto Enuata. Sasa utatoa wapi sasa shule? Nikapata pale pale, kwa sababu nimesema maneno, nikapata Marekani mmoja akasema watoto nitawasaidia kusoma shule. Kwa hiyo watoto wakawa kija na wenyewe wanasalimiana, Johnny, Johnny, yes papa, sijui na nini, yes papa, Johnny, Johnny, yes papa. Watu wale majirani, tumekutana na watu wale wa shule Kayumba, wanakuja wanasikiliza, nisikie vinavyoongea hii vizungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ni sisi wenyewe.
Amen.
Hakuna mtu aliye na upendeleo kama mtu wa Mungu, kwa sababu anathaminishwa kama mboni ya jicho la Mungu, ili Mungu aone duniani. Maana yake wewe ndio ako kitu keusi haka. Ni sisi wenyewe ndio hatujitambui. Hatujitambui. Yaani hivi, kwa nini Mungu haihukumu hii dunia? Kwa sababu anasema watakatifu walio duniani ni bora. Yaani anajivunia wale watakatifu walio duniani. Sasa neno watakatifu manake watu waliooshwa kwa damu ya thamani, ndio anajivunia sisi. Lakini sasa sisi tunapokiri Yaani kuna jirani, ukisema mimi sitaweza, maana yake una apply roho ya kubreak vitu vyako, funga vitu vyako.
Amen.
Ndio maana mimi nawaambiaga hakuna mtu tajiri mhubiri kama mimi hapa Tanzania. Watu wananicheka, mbona hata hana gari? Kwani mimi ndo wa kesho? Mimi sio wa kesho, mimi lazima nitakuwa tajiri tu. Na utajiri wangu utakuwa sio wa kuuza mafuta. Utajiri wangu mimi utakuwa sio wa kukanyaga, kutembea pekua hivi kuuza maji. No. Utajiri ninao mkubwa mno, na sitategemea sijui kuuza si mafuta, sijui niuze sijui mwili wa Yesu, sijui niuze mavazi. Utajiri lazima uje. Wakikataa wa Tanzania watakuja kuleta wazungu, wataleta. Wakikataa wazungu wa Japani watakuja. Wakikataa wa Japani wa Korea watakuja. Hayo ndio maneno naamini kabisa. Kwanza nikiamka, hata napokuombea wewe, sikuombei kusema wewe nimuombeombee halafu nimwambie atanipa hela, wala hicho kitu hakipo. Yaani saa zingine bwana natamani tu hata hiyo hela unanipa nikupe ikakusaidia kwenye nauli. Mfano Julius na unene wake alikuwa anashangaa nikipata hela kipindi hicho nawapa tu watu. Yaani ndani mimi mwenyewe najiona bonge la tajiri, alafu najikubali kuliko kawaida. Mtu anaambia mtumishi, nani haya mafuta yanasaidia kwako, haya uliombea na maji tungeyauza. Yaani namuonaga huyo mtu yaani kama kichaa wa soko kuu. Rekebisha maiki kijana, niongee vizuri. Ndani mnajiona kabisa. Watu wengi wakiona mimi la mfano rafiki niko na Frank, wanajua Frank ananisaidia hela nyingi. Ni wakiniona bwana Julius, wanajua anampa hela nyingi kweli. Wakiniona mfano na Monica, Monica ana gari nakwambia kubwa, anaendesha nakwambia kwa malingo, anaangalia mashimo kwa chini, jamaa amempa hela nyingi. Wakati yaani mimi hata urafiki sio huo wa kuombana hela. Yaani saa zingine naweza nikakosa kabisa, na nikimwambia mtu nampigia simu, halo Rehema uko wapi? Niko sasa hivi Iringa. Naomba shilingi 15,000, lakini sio Bwana amesema, ni mimi na shida. Asa mtumishi, basi nakurushia. Sidanganyi, Bwana amesema, nasema nina shida hii. Basi mtu ananitumia hela hiyo. Lakini sio kwamba eti usiponipa kesho yako ukija kanisani nimenuna. Ombe wewe. Wewe si ndio wanakupaka. Sisi ni matajiri sana. Ufahamu wetu tu ndio umecheza cheza, dishi imeyumba. Ndio maana nakwambia hivi, neno la Bwana unaona Mungu anakuongea kwa kimya. Kuanzia sasa, hebu nenda kafungue duka la fulani sehemu fulani. Neno hilo likija, ukilisimamia wewe, unafungua pasipo kuomba mtaji popote. Lakini sasa hiyo lazima lijaribiwe. Unaona watu wanazuia uuzi ili udharau ile neno alafu jiharibie. Kuna mama mmoja nilimwombea, alikuwa anadaiwa bilioni hizi 2. Wakati amekaa naomba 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 naomba, akaambiwa hivi, nenda Iringa sehemu fulani ukachukue eneo hekari 50. Hapo chini hapo kuna madini. Si unaona kama ujinga? Na hapo ukishaenda weka rizi hapo ya miaka 99. Alafu ukitoka hapo tafuta Wachina mwende mkachimbe. Mama yule akaniambia, bwana, sikia sauti hii. Nikamwambia usipuuze, nenda. Watu ndugu zake, wewe na umepoteza nafasi, umepoteza nini? Akaenda akaichukua, alipomaliza kulilipia anarudi nyumbani hivi, anaambiwa hivi, anapigiwa, anatumiwa email na Wachina, tunaweza tukafanya share na wewe ukatafuta sehemu yoyote hii, sisi tunachimba tunagawana 50-50. Akasema niko tayari. Kidogo mwaka juzi tayari akaenda kule anachimba dhahabu. Kwa mwezi mmoja, unajua hela aliyoipata, utalia. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tunasikia maneno ya shetani yanakukandamiza.
Hata kama waje na kuambia kuzunguke wachai wote wa Dodoma, wa Arusha, anasema lazima tukuue. Usiamini maneno yake. Usiamini neno lilosema hivi, mimi sitakufa bali nitaishi.
Amen.
Kama unaendelea na maombi, endelea na maombi, lakini msingi wako ni neno lile hufi. Hasa sisi unawaza, ngoja niombe, nikimbilie wapi? Ngulelo kuna maombi ya nabii, nikaangalie. Unakimbia. Ngaramtoni, yeye ngoja. Leo unaambiwa sasa leo ni siku ya kuvaa nguo nyeupe, unaenda na nguo nyeupe, unajipotezea muda. Sisi hapa watu wengi tunaathirika sana kupitia maneno. Watu wananena maneno mengi mabaya, anakunenea maneno, mwingine anasema lazima utamuua. Ukimwamini umekwisha. Lazima ubatilishe yale maneno anayosema. Wewe sio maskini. Ndio maana roho unazisikia zinaongea, lazima tukufilisi, lazima tukufilisi. Unatulia, baadaye unasema hii ni kweli, nimekula shoti ya laki hapo 5. Na milioni, na fulani anidai, nitaweza kurudisha kweli? Na yule anaweza. Aisee, nimekwisha. Nimekwisha. Unapotafakari kitu kibaya kinazidi kukua, kukua, kukua. Ndio maana unaona watu wanafilisika. Hakuna shetani, nakataa leo hii, anaweza kupambana na mtu yoyote mwenye ukili, mwenye akili timamu, kwa sababu uzima wowote wa mtu uko hapa, mauti yoyote iko hapa. Siku moja bwana niambia, nilikuwa niko hapo Bugando mwaka wa 92. Tulikuwa tumetoka kuhubiri. Tulipoenda kuhubiri, tukaenda kwa mzee wa kanisa mmoja. Sasa sisi hatukuwa tumejua mzee wa kanisa yule kwamba ni mganga wa kienyeji. Kwa sababu ni mzee wa kanisa yuko, lakini mzee mganga wa kienyeji. Hata tulipofika pale tukaangisiwa vizuri sana. Tukaanza kula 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 kula. Kufika kesho yake saa 5, mimi nikaanza kuona maruweruwe. Maruweruwe naanza kuona. Naanza kuumwa tumbo. Tumbo naumwa. Naanza kutapika damu. Baadaye fahamu zikaniishia. Nikaja kuamka hivi, niko hospitalini nimewekwa drip. Sasa akaja Kitigwa, akaja na Ngaraba, wakaanza kuniingizia vifaa ndani tumboni. Wanaingiza vikamera vile zamani wanaingiza. Vikitoka hivyo wanaonesha utumbo wote umeliwa. Huu wote umeliwa, huu utumbo huu. Na wanaongea Kiingereza wakati mimi naelewa Kiingereza, Kiingereza vya kidaktari, Kiingereza vya vidogo vidogo. Wanaongea mimi naelewa. Lafuzi zenyewe za Kisukuma plus Kiingereza kile. Na waelewa wanaposema, huyu hatapona. Huyu sasa tumwekee tu kikanyula hapa, au anakula drip. Kwa hiyo nikaanza kulishwa drip kwa sababu anasema ukila chakula utumbo ule umetoboka kama ventilation, utaenda kuozesha kule. Hakuna daktari anaweza kutibu ugonjwa ule. Sasa network yangu ilikuwa ya ajabu. Ninaweza nikapoteza network leo hii. Ikaenda mpaka saa 9 ndio nikarudi tena. Yaani naanza kupoteza kufa kufa. Alafu na ripoti ya daktari. Na wale watu wafuasi wa imani wakija kuimba, wanaimba nyimbo tonaneni. Maana yake wananisindikizia. Tonane bandarini. Tuombe rehema jamani. Network ikirudi naanza kuwasikia wananiombea rehema. Hii rehema nimekosa nini? Kuna mzee mmoja alikuwa Mkoma anaitwa Kayuni. Yeye akawa ananishika mkono ananiambia, hebu sema maneno haya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, naja kwako. Mimi mwenye dhambi. Nastuka wewe bwana, dhambi nimefanya wapi? Yaani anaamini ile kupigwa mimi ni dhambi. Siku moja nilipata nafasi nikamwambia Yesu, ninaomba unipe nafasi, yaani network yangu ikae hata dakika 10, Nataka niongee jambo. Nikamwambia mimi sitaki kufa, kwa sababu kwanza sijaona watoto wangu, sijaona wajukuu wangu, sijaona wajukuu wangu, vitukuu wangu sijawaona. Nakwambia sifi. Sasa hawa wanaosikiliza huko wanajua huyo amerukwa na akili, wananiletea mtu wa saikolojia kunipa counseling. Nikaambia hivi, mimi nakwambia hivi, kama Yesu alikufa msalabani, akazikwa, akafufuka, siwezi kufa. Nikawaambia hivi. Sasa nimekonda sana, yani nyanga nyanga kabisa, mifupa tu. Niliposema hivyo sasa ndio muujiza wangu uliotokea sasa, kutokewa na Yesu pale kitandani na kutolewa ule utumbo uliokuwa umeoza na kuwekewa utumbo mpya. Lakini ni mimi nilisema, mimi ninahitaji mimi Yesu niponye. Yesu haumi utumbo, yeye ni mzima. Wewe unataka Yesu akufanyie nini? Si nasema Yesu mwenyewe anajua. Yesu mwenyewe unajua anajua. Yeye ndio unajua hawahi wala hachelewi. Propaganda, cheap psychology. Nikapona mimi. Watu wananiona hivi nainuka, naenda kuliona kuambia na kupesuka, kwenda kuambia watu habari za Yesu. Wanasema huyu hana hata wiki. He, agafu anaanza kunenepa. He, agafu anaanza kunenepa. He, jitu linaanza kunenepa. He, agafu wananiona wananipima. Wananipima ngalaba anashika kipara chake hivi. Ni nini hii? Mbona utumbo mpya? Tulipimaje? Naambia mlipima vizuri. Yesu alikuja ameniponya. Ndio maana niliwaambia siku mimi sifi. Alafu nilichoshangaa, msikilize kitu cha ajabu. Nilichoshangaa, watu waliokuwa wameokoka ndio walikuwa wanashadadia mimi nife. Ndio nilishangaa hicho kitu sasa. Yaani watu wako kama kule Dar es Salaam wanaongea, unamsikia kabisa Juliasi wako na Richard. Anatolea mfano hao hawakuwepo wala walikuwa wanajua. Vipi bwana Juliasi? Unaendeleaje mtu wa Mungu? Yule bwana anaendeleaje? Yule kwisha habari yake. Anajidai sana yule. Anajidai sana yule kwisha. Yule tunamlia wali kesho kutwa tu yule. Hasa mimi nimepewa masikio haya, sio haya ndugu yangu. Yaani masikio nasikia watu wanavyoongea. Yaani watu wanafurahia, mwingine wanamsengenya hapo anakuja anasalimia. Pole mtumishi wa Bwana. Watu wananiangalia. Pole sana mtumishi wa Bwana. Sasa unajionaje hata nguvu kidogo? Yaani mimi na waenjoy. Sasa jambo hili ndio najiuliza mpaka leo ilikuwa ni nini? Hasa na mimi nilipopona sasa nikasema kwenye kijiji hichi sikai sasa. Nataka niende Texas Marekani nikakae mimi. Kwa sababu kumbe hao wote wamependa. Nikasema jamani, wale mlikuwa mtaki nipone, nimepona sasa. Wengine wanainama jina ijai kama wanaandika vinoki. Kwa hiyo kumbe nilishangaa vita ilikuwa mpaka ya ndani. Nilipona ndugu zangu, leo kesho natoka. Watu wanashangaa. Stephen Makandilo anashangaa sana. Pamelia wamemkosa mwinjilisti. Mwinjilisti anayehubiri. Sasa sikujua mimi ni nini shida. Kwa hiyo kumbe mtu ukisema jambo ndio maana Mungu anafanya. Ukisema mwaka huu lazima nini? Wengine wanachukua tu sadaka. Anasema sadaka hii kuanzia leo Mungu natoa kwa ajili ya jambo hili, ukanifanyie hivi. Ndio maana unaona mtu kama alikuwa anataka kufilisika ametoka. Mungu hulitimiza neno. Ndio maana ukisoma kwenye 30 Kumbukumbu la Torati 30:14 mpaka 15 inaongea vizuri sana, neno li karibu nawe. Yaani liko karibu sana nawe. Sasa sisi tunajiongeleaga tu kidogo tu, ukisikia tu kitu anauma chembe ya moyo, mimi labda na vidonda tumboni. Mimi na vidonda tumboni, lazima na vidonda tumboni. Hizi magonjwa, maradhi, vitu vyote ni watu, ni roho tu. Nipe 30:14.
Kumbukumbu la Torati na 15. Hivi ndugu zangu, tuko pamoja? Yaani wewe ukitaka jambo lolote, yaani chukua kitu, sema unataka Mungu afanye nini. Kwa hiyo hiyo neno Mungu hulitimiza, lakini sisi tunajilani wenyewe, tunajilani wenyewe, tunajiharibu wenyewe, tunajifungia wenyewe. Amen.
Torati, Kumbukumbu la Torati 30:14.
30:14.
Lakini neno li karibu nawe sana,
Lakini neno li karibu sana nawe, naam,
li katika kinywa chako na moyo wako,
li katika kinywa chako, alafu na moyo wako,
upate kulifanya.
alafu cha msingi upate kulifanya. 15.
15. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema,
Na nimekuwekea mbele yako uzima, alafu na mema,
na mauti na mabaya.
na mauti na mabaya yako. Yani mimi mwenyewe naweza nikasema mimi lazima nitakufa, nitakufa. Mimi sifi leo wala kesho, hata nikila sumu lazima nitapona tu. Ndani yangu naposema hivyo, maana yake ndani. Ndio maana Biblia inasema mtakula vitu vya kufisha na wala havitawadhuru. Kwa nini? Kwa mtu ambaye anajisemea hivyo, Mungu huwa anaweka ulinzi, kwa sababu wewe ni miungu wadogo, unaumba. Waweza ukasema jambo baya likafanya uharibifu. Kwa hiyo watu wengi tunajilani, tunajilani, tunajilani. Unajilani kwa ajili ya nini? Hata mtoto alikuwa chokola anaenda huko, lakini ukasimama ukasema, Mungu, huyu mtoto atazunguka popote, lazima atakuja kusimama. Baada ya muda utaona atazunguka, anasimama. Amesimama kwa neno la nani? La Mungu au wewe? Sawa sawa na Mungu anaposema na iwe anga ikawa, na iwe iwe. Na sisi tumekaa uwezo ka kuumba vitu. Amen, ndugu zangu. Kwa hiyo mtu kukuweza wewe ni ngumu sana. Kwa hiyo usio unajiongelea mambo madogo, na usisikie dunia inasemaje. Mtu anasema yani maisha magumu, maisha magumu wewe. Hii mwaka huu mpaka tutakula majani na umeokoka, unakuwa na akili timamu. Yaani maisha magumu. Hii maisha magumu. Maisha magumu yenyewe ya kula ugali na dagaa, wali na maharage, maisha magumu haya ni sisi wenyewe, mambo mengine sio ya kufuatilia. Siku moja nilikuwa niko Elai mwaka wa 99. Maisha Mungu ameniambia nimtumikie. Maisha yalikuwa magumu sana, kwa sababu wale watu walifika kiwango mpaka wakaona walidharau kabisa. Sasa wakaona wanitoe kwenye nyumba ile ya kabloku, alafu waniweke kwenye nyumba hii ambayo walikuwa wanajenga zamani, Azimio la Arusha pale kulikuwa na nyumba zinajengwa mabanzi, yaani wajenga mabanzi tu kama ya nguruwe, alafu ndani wanapiga malailoni. Kwa hiyo wakaona huyu jamaa tumkomeshe tu, wakanitoa kwenye nyumba ile ya kanisa, wakaniingiza kwenye ile nyumba ambayo inapigwa mabanzi. Mimi ndugu zangu, tuko pamoja kweli hao? Hiyo hizo nyumba mnazijua zilikuwa ziko Azimio, wanajeshi walikuwa wanakaa. Basi imepigwa tu mabanzi, alafu ndani imepigwa hizi lailoni na manini haya, hii nini is box ndani. Kwa hiyo mnakaa. Sasa mimi nilikuwa nakaa panapakana na Bamakambi Lodge. Bamakambi inakuwa juu, kanisa inakuwa chini. Kwa hiyo sasa kutoka kule Bamakambi, kwa sababu ni juu, maji ya Bamakambi yanapita chini. Kwa hiyo anatukuta sisi tumelala na mke wangu, yani mvua ikianza mnapanda juu. Yaani kama mko swimming pool, ukitamani kuogelea, unachojoa tu nguo na jimwaga. Bwana Yesu asaidie. Sasa akawa ananiambia maneno ya kunikashifu. Wananiambia hivi, hey, tutaona sasa hii Arusha inarusha rusha.
Baadaye nikamfuata yule mama nikamwambia, inarusha rusha kwenu. Mimi kwa jina la Yesu haitanirusha kamwe. Mama akashangaa na ujasiri gani? Anakula ugali kwangu. Alafu anasema hivi. Unaona, nikasema mimi mtakuja kunyokotea mbali. Sasa anajua nani? Siku moja nikawa nikasema, mama akasema tukapange sasa chumba. Sasa hatuna godoro. Tukasema tutende. Tukaenda sehemu inaitwa Kiranyi. Nikamwambia wewe hamna malaika wako kutumikia hapa. Kabla hatujaondoka hapa, mama anasema mbona nguo zimeisha? Nikasimama hapa watu watumishi wapo, nikasema kwa sauti, malaika, mama hana nguo. Yaani kama chizi fulani, lakini naongea kutoka moyoni. Alafu wale watumishi wanacheka. Mletee naye mama jamani, zile batiki anapenda. Basi tukakaa, tukasahau wiki moja. Wiki ile ya pili tumefunga kufuli la Solex. Tumetoka kwenye ibada, tunakuja kufungua hivi, tunakuta boksi kubwa paka hapa. Kufungua hivi tunakuta nguo zile za batiki kaunguza nzuri zimeiva za wa Nigeria. Tukasema labda kuna mtu wakati kwa kwenye ibada amefungua ameweka mzigo, tukaurudishia. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikasema ni malaika. Mama vaa kuvaa mama. Kuingia kanisani wa mama wanapopendaga mambo ya mwilini, hata kuomba waombi. Na amependeza, amevaa vizuri, wao wanasema na hela hawa wanafadhili hawa, wakabadilisha tena. Baada ya muda tukaondoka pale, shilingi 6,000 kuilipa ni hela nyingi kweli. Tukaenda na Zipora wetu, bado kadogo kazipola, basi hata sisi tukawa tunaishi kwa miujiza. Nimekaa nasema Mungu naomba unisaidie. Sasa ninaomba leo hii utuletee mtu sahihi. Kidogo nimekaa hivi saa 5 marehemu Sedekia anakuja. Marehemu Sedekia ananitafuta usiku kucha halali, ananitafuta. Anauliza swali. Nataka twende tukafanye kazi. Wewe si mwanamuziki? Nikamwambia eh. Akanichukua, ndio ajira nikapata hapo. Sasa nimeenda kwenye mkutano wa Mwakasege. Nasema nimechoka sana. Nikaenda kumkuta mtu mmoja, mtu wa Morogoro anaitwa Baba Chimwela. Nikamwambia nitengenezee kitanda cha 5 kwa 6. Wakati kinatengenezwa mama walicheka, waliokoka. Anatoa wapi hela jamani? Nika godoro ya 5 kwa 6. Tanform hawana 5 sasa. Ulikuwa ukinunua 5 lazima wakuunganishie kwa kipande. Nimeingia hivi kwenye mkutano hivi kwa Mwakasege, ile tu nimeingia Mwakasege ananifuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutoka mama atakupa hela ukanunue godoro na vyombo, sawa? Alafu kila wiki utakuwa unakuja kuchukua 10,000. Nani amemgusa kule? Maana yake lazima wewe. Nawaambieni hivi, usingizi wa godoro kama umezoea kulala kwenye matambala, ukipata uamke hata maombi ya alfajiri. Na Mungu atubariki sana ndugu zangu. Amen. Usingizi ulilalwa huo siku wa usiku kucha mpaka saa 5. Watu wanashangaa nilitoa wapi hili godoro 5 kwa 6. Lakini sasa lazima wewe useme unataka nini. Mungu anasema unataka nikufanyie nini? Wewe mwenyewe unajilani, wewe unachukua kisu unajichinja mwenyewe. Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako unavyoipenda. Mimi nilianza kula hela ya Mwakasege kipindi hicho 10,000 kila mwezi, kila wiki, kila wiki, Kila wiki. Haya, njoo na nyumbani, naenda na nyumbani pale, naenda nakaa. Huyu jamani, haya kuanzia leo watoto wanaitwa, huyu ni mjomba wenu. Wakati kule walikuwa wananinyanyasa, lakini mimi nasema lazima nitakaa na watu wakuu. Nani alisema? Mimi nilisema. Ndio Mungu anatenda. Wewe unajiua, lazima shetani atende. Hapa kuna vitu viwili, mauti inasimamiwa na shetani, uzima unasimamiwa na Mungu, umasikini unasimamiwa na shetani, utajiri unasimamiwa na Mungu. Ukisema upande huu neno la kujilani, shetani na majeshi yake wanakuvamia. Ukijibariki, Mungu na majeshi yake wanakubariki. Wewe unajisemea nini? Nikamtaji kangu dogo tu aka bana, kakubangaiza bangaiza haka, kakubadilishia mboga, na kweli utakuwa mnafu matembele, ukienda sana miguu ya kitimoto, alafu na vichwa basi. Nani aliyetaka maisha? Ni sisi wenyewe tunajisemea maneno yasiyofaa.
Amen.
Mimi katika dunia hii, mimi yani aibu anachonizidi mimi labda kufiwa na mke na watoto, lakini mambo mengine draw mechi. Lakini yote haya nilikuwa naongea kama kichaa, nasema lazima niinuke, lazima nitainuka. Sasa watu wanasema jamani, huyu amechanganyikiwa. Sijachanganyikiwa chochote, sijachanganyikiwa chochote. Neno la Mungu, unapokuta sehemu yenyewe kabisa kitu hakioni chochote, tamka neno la Mungu. Kwa nini usiwe tajiri? Kwa sababu ya shetani. Usiwe tajiri kwa sababu ya shetani. Usiolewe kwa sababu ya shetani. Usimiliki kwa sababu ya shetani. Mwache afanye yoyote anayofanya, lakini mwambie Mungu nataka nini. Hawezi hata ukua. Watatuletea sumu, watatunywesha, watatusema tufe, hatutakufa. Hatutakufa. Hakuna mtu atakuja kuniua mimi eti kunipa sumu, hamna. Labda niseme tu mwenyewe nakimbia majukumu yamenizidi, labda ada za shule watoto zimekuwa nyingi, nakimbia, ndio nijidai kusema Mungu naomba nipumzishe kwa sababu mimi nataka nikuone wewe, kumbe nakimbia ada. Lakini kwa sasa haiwezekani, ni sisi wenyewe. Mtu anaweza kufanya kazi popote unapotaka. Huyu bwana Imo unaweza kufanya kazi hata Ujerumani unapotaka. Ni wewe tu unataka. Mimi napenda tu hapa, unajua Arusha napapenda. Ujue pale napoenda napomaliza kufanya kazi napitia karobo pale kambuzi. Ni wewe umejipangia hivyo. Jitabirie mambo makubwa. Unapojisemea maneno hayo ndio una prophesy sasa, unajitabiria.
Amen.
Amen ndugu zangu. Hivi tuko pamoja. Kwa hiyo mimi mhubiri hapa Tanzania na hapa duniani hakuna mhubiri mimi ambaye sijashikana naye mkono hivi. Labda hao manabii wa uongo. Lakini hela za watumishi wa kweli hapa zote nimekula. Ambapo si mpaka mke wangu ananiuliza, wewe hao watu wakubwa wewe unawajua wapi? Unakutana nao wapi? Nakutana nao. Mhubiri yoyote hapa Tanzania wa kweli nimemshikana naye mkono na hela yake amenipa. Manabii wa uongo ndio sijazila zila, lakini na wenyewe ikosea line nitazila. Na sitapata madhara yoyote. Hivi jamani, naeleweka ndugu zangu? Amen. Amen. Na Mungu atubariki. Amen.